Ebana, furaha tulionayo ni kuona kile itopo leo unazidi kushare vitu vingi kutokea ndani ya Meru24 Channel. Hii ni kamati ya maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori, nko moja kwa moja mpaka kwa Sniper baba lao, mwenyekiti wa kamati hii. Tunaungana naye na anazidi kutupa ujanja mengi sana. Usisahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook at meru24 channel au vipi? Ebana, ukiwa msikivu mbele za Mungu, basi baraka zake amini kabisa kwamba zitakuwa mingi kwenye maisha yako, kila kona, kila jambo ambalo wewe utakuwa unalifanya, basi amini kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo vitazidi kuwa double double. Sijui nyumba itakuwa double double, gari double double, everything is double double, mara baada tu yeye kujiungamanisha na baraka za Mungu ama kuwa msikivu zaidi mbele za Mungu. Mwenyekiti baba lao ako na zaidi juu ya taarifa hii, karibu tumsikilize.
Kati ya vitu hauvifahamu, Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati.
Amen. Amina. Yes.
Yaani kila msimu ana ujumbe mpya kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Na amekuja kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo usipotega sikio lako kwa bidii, unaweza ukapitwa na maelekezo.
Amina. Amen. Yes.
Ndio maana lazima uwe makini sana.
Amen.
Yaani bila kujali unapita kwenye hali ya raha au ya shida, tega sikio kwenye hiyo hali, kuna maelekezo ya Mungu.
Haijalishi, haijalishi. Amen.
Unahitaji utulivu,
Amina.
hasa pale unapochukua hatua ya kumwendea Mungu kutafuta majibu kutoka kwake.
Yes. Amen. Amina.
Yaani lazima azungumze na wewe, hakuna namna, ni lazima, ni lazima atakufuata, atazungumza na wewe, ili mradi uwe na nini?
Amen. Yes. Amen. Amen.
Na bidii.
Yes.
Usisikilize huku yakatokea huku, ukimaliza ibada unaondoka na mambo mengine, basi ndo mambo yameisha.
Hapana. Yes.
Weka bidii katika kufuatilia ni nini Mungu amekusudia kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Anasema usema mara moja,
Hey.
ijapokuwa mtu asikii.
Yes. Amen.
Na mara ya ngapi? Ya pili.
Amen.
Kwa sababu anaelewa usikivu unaweza ukavurugwa kwa mambo mengi.
Yes.
Anasema hata mara ya pili, ijapokuwa
Amen. Yes. Yes.
mtu hajali,
Amen.
hata acha kusema.
Amina.
Hii mara ya pili ni saa ngapi? Hebu soma pale.
Mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ndio, hata mara ya pili, ingawa unaonesha hata hapa kanisani ujali, yani ni kama vile ujali anachosema ndani ya mahubiri, lakini atakuja mara ya ngapi?
Yes. Amen. Ya pili.
Ya pili.
Yes.
Yani hakatishwi tamaa na kutokujali kwako.
Amen.
Huyu ni Ayubu anazungumza.
Amina.
Na kati ya vita walionayo watu wa Mungu ni kusikiliza maelekezo yanayotoka kwa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Shetani hatakuvuruga, utakuwa hata na kitoto kinajiarishia, kinajisaidia. Utakuwa hata na lijitu hapo pembeni linakuminyaminya kila sana kukufinya, ili mradi tu wakutengenezee upoteze usikivu.
Yes. Amen. Yes.
Watakuletea mawazo mbalimbali, watakuwekea msisitizo shida yako ulionayo kuliko Mungu anachosema.
Ndio. Yes.
Yaani unawaza ugonjwa, unawaza madeni, unawaza matatizo, unawaza nyumbani, wanakuhamisha tu. Hii yote ni vita ya kupoteza usikivu, na pasipo na usikivu hakuna baraka.
Amen. Hakuna
Kama utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya yaliyoelekea mbele yake, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia na kukupata.
bidii yote.
Kwa hiyo unatafuta ni eneo la uchumi limepigwa, ni baraka imepotea kwenye maisha yako.
Yes. Ndio. Amen.
Ukirejesha usikivu, baraka zitakuja.
Usikivu. Amen.
Ni eneo la afya, Ni usikivu umepoteza.
Ndio. Usikivu.
Magonjwa yale, kama mtasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu na kuzishika sheria zake na amri zake zote, magonjwa yale au maradhi niliyowatia wa Misri sintayatia ndani yenu.
Amen. Yes. Zote. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo magonjwa na maradhi yanatokana na kupoteza nini?
Amen. Yes.
Usikivu.
Amina.
Ukiwa msikivu, wewe ni kinga cha moto.
Amen. Amina.
Hakuna kitu kitakacho survive ndani yako kilichopandikizwa na shetani, kwa sababu kitateketea na moto ulioko ndani yako.
Amen. Amen.